Wazo lako la biashara liweze kuwa na thamani fulani ambayo utanufaika wewe mwenyewe katika maisha yako, ni lazima wazo lako liweze kubeba solution ya tatizo ambalo linapatikana katika sehemu fulani ambayo unayotaka wazo lako liende kufanya kazi. Naomba nirudie hapa. Ili wazo lako la biashara liweze kuwa na thamani fulani ambayo itakunufaisha na wewe kiuchumi, ni lazima ndani yake kuweze kuwa na suluhisho au utatuzi wa tatizo fulani ambalo la exist katika maeneo fulani ambayo umeya target. Umeona? Sasa nakumbuka kuna wakati mmoja kwa mtu akaniuliza kwamba watu wengi sana huwa tunaambiwa kwamba wazo la biashara leo na utatuzi fulani. Lakini sasa mimi sielewi nawezaje nikapata utatuzi? Yaani huu utatuzi ni utatuzi ni kivipi? Yaani inakuwa kwaje? Huu utatuzi ambao unaongelewa. Utatuzi ukoje? Ni kwamba uje na kitu gani uje na kitu ambacho ni kipya kabisa au ni nini sana? Utatuzi mnaongelea, utatuzi mnamaanisha nini? Sasa katika video ya leo nataka niweze kuelimisha uelewe kiundani kuhusu utatuzi. Lakini kabla kwenda mbali, naomba nikwambie kitu kimoja kwamba idadi kubwa sana watu ambao wanaanzisha biashara, muda mwingi unakuta kwamba biashara zao zinakufa kwa sababu ya kushindwa kuweza kuelewa mwanzoni unapokuwa wanaanzisha biashara kwamba biashara zao wanazianzisha kwa ajili ya kusolve tatizo gani katika soko. Yaani kwa kifupi naweza kusema kwamba watu wengi hawafanyi research kuweza kujua wanaanzisha biashara kwa ajili ya kitu gani. Watu wengi wanaanzisha biashara kwa ile unaambiwa kwamba ukianzisha biashara bwana utauza tu, anzisha, anaanzisha. Ile unaambiwa utauza tu, hizi watu si wanahitaji, anzisha, wanaanzisha. Lakini watu wengi wanakuwa wavivu kuweza kufikiri au wanakuwa wavivu kuweza kuchukua hatua ya kufanya market research, kuweza kulielewa soko husika ambalo unataka kuweza kwenda kupeleka bidhaa au huduma fulani husika ambayo unatarajia kuweza kuipeleka kutokana na wazo la biashara ulilokuwa nalo. Na ndio kitu ambacho kinachangia unakuta kwamba mtu anaanzisha biashara leo, mwezi mmoja, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwaka unaisha. Mwaka unaofuata biashara inakufa. Watu ndio wanakopa hela, wanaanzisha biashara na mwisho wa siku zile biashara zinakufa, unakuta anabaki kwenye madeni. Kama ni mwajiriwa, anakatwa mshahara, maisha yanakuwa ni magumu, anakuwa hana direction yoyote ile. Lakini kumbe ni muhimu sana maneno ya watu yasiwe ni kigezo cha wewe kuweza kuanzisha biashara. Ni lazima kwanza kabisa ukae, uformulate wazo, utengeneze wazo kwamba unataka kuanzisha biashara gani. Na ndio maana mimi kuna principle ambayo nasema ni 5W principle. Ile lazima ujiulize what, why, where, who, when. Au ni maswali ambayo ni muhimu lazima ujiulize. Na ni kawaida kwamba chochote kile ambacho mtu anatazama kuweza kukianzisha lazima ujiulize hayo maswali. Kaa chini jiulize, ni kwa sababu gani una wazo fulani la biashara? Kwa sababu gani unakuwa na ile wazo la biashara? Una solve tatizo gani kutokana na ile wazo la biashara? Usianzishe tu biashara kwa sababu una capital. Usianzishe tu biashara kwa sababu una mtaji, hapana. Lazima ujiulize kwamba wazo lako litaenda kutatua kitu gani? Wazo lako linalenga watu wa namna gani? Wazo lako litaenda kutatua tatizo gani tofauti na wale marivals au unaweza kusema washindani ambao tayari wako sokoni? Kwa sababu unaposema kwamba unafanya market research, una consider mteja, unamconsider yule mshindani ambaye tayari yuko sokoni. Kwenye mteja inabidi ujiulize una target wateja wa namna gani? Wa umri gani? Lazima ujue kitu kinaitwa customer behavior, ujue tabia za wale wateja. Kama umebase kwenye wateja ambao ni wa umri wa miaka 18 mpaka 25, waelewe wale wateja wako wana tabia za namna gani katika kupurchase bidhaa au huduma fulani. Angalia wale wateja ambao mwa target wana purchase zile bidhaa kwa kutumia mfumo gani? Angalia tunasema kwamba kuna kitu kimoja kinaitwa sales, kuna sales channel na distribution channel. Angalia wateja wako wanapenda kutumia mfumo wa namna gani au njia gani katika kufanya purchase ya bidhaa au huduma ambayo ni badala wa bidhaa ambayo unataka kuileta pia sokoni. Angalia pia wateja ambao mwa target wanapenda kuletewa bidhaa zao kwa kutumia njia gani na wale washindani ambao tayari wako sokoni. Lakini ukija pia kwa upande mwingine kwa wale washindani ambao tayari wako sokoni, angalia wale washindani ambao wako sokoni wenyewe wanafanyaje biashara, kwa sababu wana bidhaa ambazo ni mbadala. Ukishasema mtu ni mshindani wako, ina maana ana bidhaa mbadala au ana bidhaa ambayo inafanana na ya kwako. Kwa hiyo mwangalie anafanyaje biashara.
Mwangalie uuzaji wako wa biashara ukoje. Mwangalie usambazaji wako wa bidhaa ukoje. Umeona? Hivyo ndivyo vitu ambavyo unataka kuvizingatia sana sana unaposema kwamba unaenda kufanya market research. Kwa sababu ukienda tu kichwa kichwa na mwisho wa siku ndio hivyo, utabaki unapoteza hela yako na biashara yako ifikishe sehemu yoyote. Lakini kwenye kuangalia utatuzi unaweza kuzingatia vitu hivi. Cha kwanza, utatuzi wako jaribu kuupata kwa kuangalia mapungufu ambayo tayari yapo sokoni. Hasa mtu anaweza kuangalia kwamba mapungufu, nitaonaje yale mapungufu? Mapungufu yanaweza katika mfumo wa packaging ya zile bidhaa au huduma ambazo tayari ziko sokoni. Washindani wako ambao wako sokoni, vifungashio vya bidhaa zao ukoje? Ukimaliza hapo, njoo angalia bei ikoje ya washindani wako. Angalia ujazo ukoje. Angalia washindani wako wanafanyaje distribution na zile product au service walizokuwa nazo. Katika vile vitu angalia mapungufu yao ni ya kwapi. Andika pembeni mapungufu yao. Alafu jiulize wewe utaenda kukava namna gani yale mapungufu ambayo umeyaona kwa wale washindani wako. Usiende hivi hivi tu kwa imagine, kwa kutabiri tu kama atafanya hivi na hivi. Hapana. Jiulize wewe utaendaje kwa cover yale mapungufu ambayo umeona kwa washindani wako. Hiyo itakusaidia kuweza kupata suluhisho ambalo litakufanya ugain profit nzuri katika biashara ambayo unaifanya. Itakufanya uweze kuongeza mauzo mazuri katika biashara ambayo unaifanya. Kwa sababu wateja wengi wanaangalia kuweza kupurchase vitu kwa mtu fulani kutokana na urahisi ambao anaupata kwa yule msambazaji. Na sijui kama utakuwa unaendelea hapa. Yaani jinsi unavyo create difficulties kwa yule mteja wako kuweza kupata bidhaa yako, ndivyo unavyozidi kumpush kuweza kupurchase bidhaa yako. Yaani mimi unaponipa njia ngumu za kuweza kupata bidhaa yako, ndivyo na mimi unavyozidi kunisukuma kutokuchukua bidhaa yako. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia mapungufu, ukajaribu kuleta urahisi kwa wateja, lazima utawin katika huduma ambayo unataka kuitoa au bidhaa ambayo unayo. Lakini kitu cha pili ambacho nataka kukizingatia ni angalia jambo ambalo limekosekana au huduma ambayo imekosekana, au tunaweza kusema ni kwamba unaangalia kitu gani ambacho kimekosekana katika jamii yako au sehemu fulani husika ambayo unataka kupeleka kitu fulani au wazo lako kwenda kufanyia kazi wazo lako. Nikupe mfano mmoja. Unaweza kukuta kuna sehemu fulani wana complain kwamba hakuna vyoo, kiasi kwamba inasababisha magonjwa ya mlipuko mengi sana. Lakini ukiangalia kwa Tanzania kweli labda vyoo hakuna, na wewe unasema mimi sitaki nichimbe kwa sababu sehemu nyingi wana complain kwamba hakuna vyoo, unachofanya ni nini? Nikiangalia labda Kenya kuna vyoo hivi ambao unaweza ukavibeba ukahamisha ukapeleka sehemu fulani, unachofanya ni nini? Unachukua vile vyoo na vinunua na vileta Tanzania, unakuwa unavitembeza. Pale tayari ulikuwa na umeshatengeneza wazo la biashara, umesha solve tatizo na unaingiza income nzuri. Kwa hiyo muda mwingine kwenye wazo la biashara usiangalie tu kwamba kuchukua kitu, usiangalie kwamba nataka nifanye kitu fulani kwa sababu mtu fulani ameangalia kufanya. Hapana, angalia je, kuna pungufu gani? Kuna kitu gani ambacho kimekosekana? Pale utapata utatuzi. Na nikukumbushe kitu kimoja kwamba siku zote complain ndizo ambazo zinakupa direction ya kuweza kupata solution. Yaani au complain ndizo ambazo zinaweza zikakupa wazo la biashara na ukajua utapatia wapi utatuzi wa complain ambazo unazisikiliza kwa watu wengine. Yaani kwamba malalamiko ya watu yanaweza kawa ni chanzo cha wazo la biashara, kiasi kwamba pile ndani yake unazalisha utatuzi. Kwa sababu ushasema kwamba ni complain, ushasema kwamba kuna complain au kuna malalamishi. Ina maana malalamishi ndani yake ukiangalia lazima yanakupa utatuzi. Na utatuzi ambao utakuwa nao utakufanya unakuwa na biashara. Kwa hiyo ukiona watu wengi wana complain sana, jua tayari kuna biashara na kuna utatuzi ndani yake. Cha msingi ni kuweza kujua kwamba ni namna gani unaweza ukafanyia kazi zile complain ambazo unaziona na ukatengeneza biashara ambayo ikakunufaisha katika maisha yako. Na imani kwa hinti hizi mbili ambazo nimeweza kudiscuss na hilo katika siku ya leo, kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza. Cha msingi, zingatia kwamba wazo lako la biashara liweze kuwa na utatuzi. Usianzishe biashara kwa sababu mtu fulani anakuambia kwamba biashara inalipa. Usianzishe biashara kwa sababu mtu fulani anakuambia kwamba itauza tu. Usianzishe biashara kwa sababu umeona mtu fulani amefanikiwa katika biashara. Go and make a research. Nenda kafanye research. Fanya research kwanza kabla ya kuweza kuanzisha biashara yako, ili uweze kuwa na uhakika kwamba ninavyoingia sokoni Naingia sokoni kwa ajili ya kufanya kitu fulani, kwa sababu wengine tulikuwa tunaingia sokoni hatujui tunafanya nini zaidi, tunajua kwamba tunafanya biashara. Lakini ukimuuliza ndo una tatizo gani? Asi fulani ameanzisha biashara kama ile, mimi sijui bwana, lakini naona yule anapata faida. Hiyo itakuwa. Kwa hiyo cha msingi zingatia katika mambo ambayo nimeweza kukuambia katika siku ya leo. Naomba niishie hapa katika siku ya leo, na ulikuwa na mimi Lazaro Samwel. Naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki. Tukutane tena session inayofuata.